Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, William Lukuvi, kuhusiana na taarifa ya ajali ya jengo hili na juhudi zinazoendelea za uokoaji. Ifahamike kwamba juhudi za uokoaji bado zinaendelea katika eneo hilo ambalo pametokea ama ajali hiyo ama janga hilo la kuporomoka kwa jengo.
Paredi ya kuingiza miili, tafadhali, kama tuko tayari tuendelee na utaratibu. Tunaowasubiri sasa ni nyinyi. Naomba tuendelee na utaratibu sasa.
Naam, mtazamaji, mapema hii leo ni kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika katika eneo ambapo kumetokea ajali ya kuporomoka kwa jengo hilo na kutoa maelekezo kwamba zoezi la uokoaji liendelee. Lakini vile vile barabara ambazo zinazunguka jengo hilo zifungwe ili kutoa nafasi ama fursa kwa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wote wanaohusika na uokoaji ili waweze kufanya kazi yao kwa weledi. Na vile vile huduma zinaendelea kutolewa katika eneo la polisi, eneo la jengo hilo. Na pia Waziri Mkuu alitoa maelekezo ama maagizo kwamba polisi mtafute mmiliki wa jengo na kumhoji kuhusiana na namna jengo hilo lilivyojengwa, kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikifika. Bila shaka Amina, na ulisikia mitandaoni kwamba kulikuwa kuna uongezaji wa jengo hilo kwa namna ambayo si sahihi, wengine wakisema ilikuwa ni kuongeza eneo chini, basement ile kwa kuchimba, lakini kulihitajika pengine kuvunja baadhi ya kuta ili kuweza kuongeza. Hata hivyo, inaelezwa na baadhi ya mashuhuda kwamba kuta hizo pengine ndizo ambazo zilikuwa zimeshikilia baadhi ya uzito wa jengo. Kwa hivyo baada ya zile harakati za kuvunja ili kuongeza eneo la basement pengine kukasababisha udhaifu. Hata hivyo, taarifa zaidi itatolewa mara baada ya zoezi zima la uokoaji kukamilika. Viongozi wa dini pia wamefika katika eneo hili. Lakini pamoja na hilo pia Waziri Mkuu alitoa maagizo kuhusiana na wale watu wanaochangisha michango ya rambirambi pamoja na ile pengine ya kuwasaidia wengine waliokumbwa na maafa haya, waliojeruhiwa, kwamba wale wanaochangisha michango kiholela waache kufanya shughuli hiyo ama waache kazi hiyo mara moja, na serikali imeweka utaratibu wa namna ya kutoa misaada. Mtazamaji, hao ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakiwa tayari kufuata maelekezo ya kusogeza ama kubeba miili, majeneza yenye miili ya watu waliofariki dunia, ambapo inaagwa rasmi katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Wakati wote kuanzia sasa, askari hawa ambao wamepewa jukumu hili watafika ama wataifikisha miili hii katika eneo lililokusudiwa. Eneo la Mnazi Mmoja limefurika maelfu ya watu ambao wamekuja kuaga ndugu, jamaa na marafiki zao ambao walikumbwa na mkasa huu, wakiwemo hawa ambao wamepoteza maisha yao katika harakati za kujitafutia kipato ama kwenda kufanya manunuzi kwa ajili ya familia zao. Kama nilivyokueleza mwenzangu Amina, ni kwamba eneo la Kariakoo ni eneo maarufu la manunuzi na huwa lina watu wengi na linakaribisha watu wengi sana kwa ajili ya kufanya manunuzi na linasifika Afrika ya Mashariki na Kati kwa kuhudumia maeneo mengi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na waombolezaji wenzangu wote tulioko eneo hili, niombe sasa tusimame kwa heshima kubwa ili kuweza kuruhusu gwaride kuweza kuingia na kuleta miili ya wapendwa wetu. Waandishi wa habari, tafadhali naomba turudi nyuma.
Na hivi sasa mtazamaji, ni kwamba watu wanaomba kusimama ili kutoa heshima ya miili hiyo ikisogezwa katika eneo ambalo limekusudiwa.
Paredi, tafadhali karibuni.
Naam, askari hao tayari kabisa kwa ajili ya kusogeza miili ya marehemu na majeneza hayo katika eneo lililokusudiwa kwa ukakamavu, kwa jinsi ya mafunzo yao. Ni eneo ambalo limejawa na simanzi, watu ni wengi. Hata hivyo kumekuwa na simanzi kubwa. Kitazama tu nyuso za watu unaona kabisa watu ni kwamba bado jambo hili limewagusa sana, kwa sababu Ni janga lililotokea bila kutarajia, wakati watu wakiwa katika shughuli zao za kujitafutia kipato na wengine wakifanya manunuzi mbalimbali, na pengine wengine walikuwa na shughuli zao tu katika jengo hilo na wamekumbwa na mkasa huu. Na hii imekuwa ni utamaduni wa Watanzania kushiriki katika matukio haya ili kuweza kutoa heshima zao na kuonyesha umoja wao pia. Na ilielezwa mapema kwamba wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikielekea eneo la tukio kwa ajili ya kutoa usaidizi na uokozi, tayari wananchi waliokuwepo eneo hilo walikuwa wakijaribu kwa namna yao wenyewe kutoa usaidizi na kuokoa kile ambacho walikuwa wanaweza kuokoa. Hivi sasa askari hao wanazidi kabisa kusogea karibu na eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya shughuli hii ya kuaga miili hii ambayo serikali imetoa fedha na kugharibia maziko yote na kusafirisha hadi kule ambapo wanafamilia wao watakuwa wameomba ama wamepanga iwe. Na vile vile ikumbukwe pia serikali itaendelea kutoa matibabu kwa wale wote ambao wamejeruhiwa katika janga hili ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali zilizopo jijini Dar es Salaam. Naam, eneo hili hivi sasa limekumbwa na simanzi na pia mamlaka zimejitahidi kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama. Kuna vikosi vya Msalaba Mwekundu, lakini vile vile kuna magari ya dharura kwa wagonjwa na lingine lolote ambalo linaweza likatokea hapa, basi serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika kwa amani na kuwapa fursa Watanzania waliopo katika eneo la Dar es Salaam kuweza kutoa heshima zao za mwisho na kuaga wapendwa wao ambao wamepoteza maisha katika harakati za kujitafutia kipato chao binafsi cha familia zao, lakini pia taifa kwa ujumla, kwa sababu ieleweke kwamba hili ni eneo ambalo linakusanyika kwa wafanyabiashara wengi, na hivyo basi wafanyabiashara hawa ni walipa kodi, na kodi hizo ndizo ambazo pia huwahudumia Watanzania katika mambo mbalimbali hususani ya kijamii.
Uwezo wako. Tuimbe pamoja. Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC popote pale ulipo, haya ni matangazo mbashara kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo ama panafanyika kuagwa rasmi ama mazishi rasmi ya wale ambao wamepoteza maisha kufuatia kuporomoka kwa jengo lililopo katika eneo la Kariakoo, jengo ambalo lina wafanyabiashara wengi pamoja na bidhaa mbalimbali. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo mpaka zilitolewa hadi jana, ilikuwa ni watu 13 tayari walikuwa wamepoteza maisha na wengine 84 wakiwa wameokolewa huku wakiendelea na matibabu. Tayari vikosi vya ulinzi na usalama vilivyokasimiwa shughuli hiyo vinaondoka na sasa shughuli inaendelea hapa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na waombolezaji wenzangu,
Nikukaribisha katika matangazo haya mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC.
hatua ya kuingiza miili imekamilika. Niombe sasa turuhusu tuendelee na ratiba nyingine, hivyo niombe tuketi kwenye viti ili tuweze kuendelea na ratiba inayofuata. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na waombolezaji wenzangu, baada ya kuhifadhi miili hiyo, niombe sasa tuanze shughuli yetu hii kwa sala na dua kutoka kwa viongozi wetu. Ninayemwalika mbele yako ni Padre Filipo Felix Mtema anazo dakika 2 za kutufungulia kwa sala. Karibu sana Padre Filipo Felix Mtema kutoka TEC.